Yako vitu vitakaa sawa sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae pale unisomee. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kuzungumza kwa kifupi, ndugu mtazamaji ambaye unayetuangalia kwenye TV saa hii. Hii ni huduma ambayo inaitwa The Grace of God International Ministry. Maana yake ni Tito 2:11. Neema Mungu imefunuliwa kwa wanadamu wote. Ndio maana tunaweza kuingia gharama za kufikia kwenye vyombo vya habari. Zaidi ya miaka miwili tumetumia mamilioni ya pesa kila siku. Tumetumia malaki ya pesa, gharama kubwa kukufikia nyumbani ulipo. Tumeweza kutumia gharama kubwa pia kuweza kufikia huko barabarani, kwenye magari, popote pale. Kila siku Jumapili, mpigie Yesu makofi kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Saini nitaenda kuwashirikisha kwa kifupi. Kumbuka kwamba muda sio mrefu tunaenda kuendelea na sherehe zetu na ibada ya kusifu na kuabudu, lakini leo sherehe hizi zimeangukia kwenye kipindi cha kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Kwa muda mfupi naenda kushirikisha kwa kidogo kuhusu habari za meza ya Bwana. Mpigie Yesu makofi kabisa pa. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mchana wa leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili Jumapili ya ajabu, Jumapili iliyojaa uwepo wa Mungu, ambao Mungu unaenda kunihudumia siku ya leo. Ewe Roho Mtakatifu, sisi hatuwezi jambo lolote bila wewe. Baba, nakuja mbele zako saa hii ambayo naenda kushirikiana na mamia watu na malaki ya watu walio kwenye TV saa hii ambao Mungu naenda kushirikisha habari za neno lako kuhusu habari za damu ya Yesu. Baba, tutakase, utusafishe, fungua mama yule na mkomboe kijana yule katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Ujumbe unasema kwamba kutokufaa na kustahili. Haleluya. Hichi ni kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya. Watu wengi wameishi maisha ya migandamizo, wameishi maisha wasiwasi, wameishi maisha mashaka kabisa. Haleluya. Lakini ujumbe ambao tunakupa kwa muda mfupi, wewe mtazamaji, tunaenda kushiriki kuhusu habari za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi kabisa pale. Ujumbe unasema kutokustahili na kustahilishwa. Tumsomee kile kitabu cha Yeremia 32 ule mstari wa 38 mpaka 40. Wewe unaandika hapo nyumbani. Yeremia sura ya 32 ule mstari wa 38 mpaka 40. Asante msomaji wangu, nisomee.
Nitaenda kusoma kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 38 hadi 40. Nao unasema, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Mstari wa 40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji arudie tena. Nakupa ujumbe mfupi. Leo ni ibada special. Lakini katikati hizi sherehe za kuadhimisha sherehe ya huduma, tumekuta kila Jumapili ya kwanza ya mwezi lazima tushiriki meza ya Bwana. Inawezekana hali ulionayo huna majawabu yaliyo sahihi, lakini hichi ndicho Yesu Kristo ambacho alichokifanya msalabani. Yeremia sura 32 mstari wa 38 mpaka 40. Nisome mtumishi wa Mungu.
Inasema, nao watakuwa watu wangu.
Hebu sema, nao watakuwa watu wangu. Nao watakuwa watu wa namna gani?
Watu wangu.
Nyinyi mlioko mahali hapa na ambao mnaniangalia kwenye televisheni, nyinyi ni watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Ehe.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Mungu atakuwa ni Mungu wako. Ehe.
Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja.
Inajitegemea ulikuwa na njia nyingi, lakini damu ya Yesu yenye agano, hii damu ya Yesu Kristo, kazi kubwa Yesu alikuja kufanya duniani ni kukurejesha kwenye kusudi lake la habari za uzima wa milele. Mpigie Yesu makofi kabisa. Kumbuka kwamba tulikuwa hatustahili, tulikuwa tufe na dhambi, tulikuwa ni wachafu hatufai, lakini kupitia damu ya Yesu imetununua na imekustahilisha Na ukawa mwana wa Mungu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Nisome mtumishi wa Mungu.
Wapate kunicha siku zote.
Wapate kunicha Mungu anachotaka, ndugu mtazamaji na ambao mko hapa kanisani mchana wa leo, Mungu anachotaka umche siku zote.
siku zote.
Na unaposhiriki hii meza ya Bwana leo na ule mkate ambao ni agano ambao Yesu alisema ukumbuke, fanyeni hivi kwa ukumbusho, lazima uwe na maisha ya kumwabudu Mungu kila saa. Unajua kitu ambacho Yesu ambacho hataki kwenye maisha yetu sisi watumishi wa Mungu, huwezi kuja kanisani ukamwambia Mungu kwamba utamwabudu Mungu kila Jumapili tu. Hebu sema la hasha. Hebu sema kila Jumatatu, sema Jumanne, Jumatano, kila saa maisha yako unafanya fellowship, ushirike pamoja na Mungu.
Kwa mema yao na watoto wao baada yao. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao.
Tulia. Damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani, hebu sema ni damu ya agano. Haijalishi umelogwa, haijalishi wamekuletea mitego, lakini mchana wa leo tunaendelea na kongamano letu la Fire Conference kwamba Mungu atavunja kila maagano ambayo shetani aliweka juu ya maisha yako. Mpigie Yesu makofi kabisa pa. Wewe leo unaweza ukashiriki tunavyoshiriki sisi mahali hapa. Unaweza kushiriki meza ya Bwana na damu ya Yesu. Ni tendo la imani. Hebu sema ni tendo la imani. Unatafakari kitu ambacho Yesu alichokifanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukachukua pale nyumbani, ukachukua pale, ukachukua ile chochote kile, unaweza ukachukua maji ukageuza kwa damu ya Yesu, ukachukua kipisi cha mkate ukashiriki pamoja nasi popote unaangalia ibada hii, ili uweze kutambua kwamba Yesu alifanya nini kwako. Kila mwanzoni mwa mwezi tunashiriki meza ya Bwana. Ni tukio ambalo Yesu Kristo alimwaga damu yake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome mstari wa 30. Yeremia 32 mstari wa 30.
Yeremia 32 mstari wa 30. Inasema, maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao. Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo yao mikono yao, asema Bwana.
Rudia tena mtumishi wa Mungu ule mstari wa 30.
Inasema
Yeremia 32:30. Ndugu mtazamaji nisikilize. Kutokufaa na kustahili. Ninapokuwa najiandaa kushiriki meza ya Bwana, na tafakari upendo wa Yesu, jinsi ambavyo mimi mtumishi wa Mungu Fredi, ambaye jinsi alivyoniokoa, nilikuwa nife, nilikuwa sifai, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa ni mtu ulikataliwa, inawezekana uko kitandani umekata tamaa, una magonjwa ambayo hata madaktari matabibu wameshindwa, wamekutibia mpaka India, wakasema huyu mtu tumemtibia ukoo mzima, na mpaka wamekurudisha nyumbani. Wamekurudisha wapi? Mpaka ukoo wamefilisika kwa ajili ya matibabu yako wewe, matibabu. Hebu sema matibabu. Lakini Yesu Kristo ambao ni damu ya agano jipya, unapochukua hii hatua ya imani, Yesu Kristo atakusafisha na atakufanya, hebu sema wa tofauti. Inawezekana umefanya dhambi, hebu sema hata ya ujambazi, umeua, umetoa mimba, umefanya vitu viovu, umeua watu, umedanganya watu, umefanya figisu, chochote ulichokifanya hapa duniani mbele ya damu ya Yesu kimesafishwa. Pigia Yesu makofi kabisa pa. Yesu alipa malipo ya gharama. Nisome mstari wa 30 mtumishi wa Mungu.
Yeremia 32 mstari wa 30. Inasema, maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu.
Mambo yaliyo nini?
Mabaya.
Biblia inasema kila saa mwanadamu anachowaza ni mabaya. Mwingine anawaza kujinyonga, mwingine anawaza kwenda kuua, mwingine anawaza kukata tamaa maisha, hana majawabu. Lakini kupitia kifo cha Yesu alikuja kuturejeshea uzima wa Mungu. Endelea mtumishi.
Tangu ujana wao.
Tangu ujana,
Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao.
Tulia, hebu mwambie yako mara ngapi unamchokoza? Hebu sema unamchokoza Mungu. Unajua nikupe siri moja, najua hizi ni siri wanaelewa watumishi wachache.
Unapotenda dhambi unamsulubisha tena, unamrudisha Yesu tena pale msalabani mara ya pili. Hebu sema Yesu alikufa mara moja, alikufa mara ngapi? Anasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe umeponywa. Unachopasa mchana wa leo katika ibada hii ya tarehe 3 mwezi wa 7 ya meza ya Bwana, ambao tuna sherehe kubwa ya kusifu na kuabudu na kuazimisha kusherekea maisha ya huduma kuzaliwa. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Unachopasa kutambua ya kwamba hakuna dhambi ambayo haisameheki. Unaweza ukaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimeua jana, mimi sina muda wa kutafakari kile nilichokifanya. Ninachoweza kukueleza kwamba Yesu alikuja kuwasafisha wanadamu na damu yake ya agano. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Endelea kusoma pale.
Inasema, maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu.
Haijalishi umetenda mambo mabaya kiasi gani, hakuna dhambi ambayo haisameheki mbele ya Yesu. Haleluya! Hakuna uovu ambayo damu ya Yesu haiwezi kusafisha.
Tangu ujana wao.
Tangu nini?
Ujana wao.
Biblia inasema watoto walianza kujifunza tabia ya dhambi toka matumboni mwa mama zao. Toka matumboni mwa nini? Anasema wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao.
Kila saa unamchokoza Yesu kwa sababu unavyofanya dhambi, hebu sema dhambi, unamsulubisha tena Yesu mara ya pili. Lakini ukweli ni kwamba tayari Yesu alishakwenda msalabani. Ameshakufa kwa ajili ya shida yako, ameshakufa kwa ajili ya magonjwa yako, ameshakufa kwa ajili ya mateso unayopitia. Huduma hii inaitwa ni huduma neema Mungu ambayo imefunuliwa. Hakuna tatizo ambalo Yesu ashindi kuli. Leo tunadili sana na kitabu cha Yeremia. Uandae moyo wako, mwambie Mungu akurehemu, akusafishe. Na wale ambao mlioko mahali hapa, mwambie Yesu, leo nahitaji niingie agano pamoja na wewe, agano la kukuabudu, agano la kuishi maisha yaliyobeba utukufu, agano la kutembea na upako wa Roho Mtakatifu, agano la kumtumikia Mungu milele, sio siku ya Jumapili tu. Yeremia 31 mstari wa 3.
Yeremia 31 mstari wa 3 inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, maana nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Tusome wote kanisa, tusome wote, 1 2 3. Na wewe mtazamaji ambao uko pale nyumbani, neno la Mungu ni pumzi ya uhai. Ni pumzi ya nini? Wewe unaweza kama umefanya dhambi, umeua, umeloga, mpaka sasa hivi havilogeki tena, kwa sababu nguvu za Mungu zimezidi ule uchawi. Wewe unachopasa kufanya mchana wa leo, tunaenda kuwa na ibada kubwa na watumishi wa Mungu watakuwa mahali hapa. Mwambie Mungu, leo natambua mchana wa leo kwamba umenipenda na upendo wa milele. Unajua shirima anaweza akakupenda tu kwa season, anaweza kupenda tu kwa sababu labda una hela, kwa sababu labda una gari nzuri, kwa sababu labda unajua kuomba vizuri, ukakaa ukajenga urafiki. Lakini ile fellowship ya damu ya Yesu nayozungumzia mchana wa leo kwamba hatukustahili. Hebu sema hatukustahili. Tulikuwa tufe, tulikuwa waovu, tulikuwa tunatenda dhambi, tulikuwa tufai, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo inakusafisha. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Kanisa tusome wote, 1 2, tusome wote.
Bwana alinitokea zamani.
Wote tuseme Bwana alitutokea
zamani. Akisema.
Tusome wote, tusome wote.
Akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Kwa upendo wa namna gani?
Wa milele.
Damu ya agano ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, alikupenda kwa upendo. Hebu sema umilele.
Wa milele.
Umilele ni kitu ambacho hakina mwisho. Milele, miaka na miaka na miaka. Haijalishi umefanya kitu gani, umefanya chochote unaweza kufanya, lakini ukishiriki na sisi meza ya Bwana mchana leo, nyinyi majirani ambao mnasikia sauti hii, inawezekana usiku leo umeteseka na ndoto mbaya, umeteseka na mapepo, lakini chukua tendo la imani. Meza ya Bwana manake ni tendo linalobeba imani ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wangu. Haleluya! Yesu alikufa kwa ajili ya mateso yangu.
Baba, kupitia damu ya Yesu na ule mkate wa meza ya Bwana unaenda kushiriki leo, umwambie Yesu, nahitaji kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ehe.
Inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Mungu ametupenda kwa upendo wa milele. Mimi hapa mtazamaji, sihubiri habari za Jumapili. Yesu anafurahishwa na maisha yako ukiwa na mahusiano na yeye siku zote katika kumwabudu yeye. Mpigie Yesu makofi kabisa pa. Mimi nawaambia watu popote napoenda duniani, nilikuwa mtu wa dini, naenda Jumapili kwa Jumapili. Kwa hiyo nasoma Biblia Jumapili, ninaabudu Jumapili. Kwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi na njia zangu. Na njia gani? Hebu sema nilivyookoka. Ukishaokoka muda wote inabidi unakuwa na ushirikiano na Yesu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Iwe unapika, uko barabarani, uko shambani, unafunga vyombo, chochote unachotaka kufanya, unakuwa fellowship, unaweza kuabudu pamoja na. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Upendo wa wanadamu, hebu sema una kikomo. Yesu anakuita mchana wa leo jinsi ulivyo. Umeteseka kwa kitandani, umeharibiwa na magonjwa, kama nilivyotangulia kusema awali, ndugu zako wamekutibia mpaka wamekuchoka. Kuna maeneo mbalimbali nilipitia maeneo kwenda kuombea watu, mpaka wanajaribu kushawishi madaktari, daktari harakisheni, huyu mtu ametusumbua sana, bora alale. Wanatumia hekima. Hebu sema hekima za kiduniani. Hekima za namna gani? Harakisheni, mtu ametusumbua sana, kila saa anakojoa kitandani, anaharisha. Unamhudumia mtu ambaye mpaka kansa mpaka zimejaa, shuka lote limejaa damu. Wanadamu wana upendo uliojaa kikomo. Hebu sema kikomo. Lakini mchana leo nakuletea ufunuo. Ukimpokea Yesu mchana wa leo, ukiamini kwamba alikufa kwa ajili yako, utaishi milele. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Nisome pale mtumishi wa Mungu.